Basi asante sana Babu wa Kivita na Historia ya Dunia. Asante sana basi Shwabwe Mnyama kutoka Dar es Salaam. Mimi Mpoki Buya Kamina, tupo sisi huku, basi kama hatupo lakini tulikuwepo kotokako, unasema ni amani amani, basi kama mbinguni. Taarifa kubwa duniani ni kuhusu Korea Kaskazini. Korea Kaskazini, taifa ambalo lipo chini ya kiongozi anayefahamika kama Kim Jong Un. Lakini pia vile vile taarifa kubwa duniani kuhusu uchaguzi mkuu unaoendelea huko nchini Marekani ambao nimedadavua kwa kina zaidi, nimedadavua kiundani zaidi kuhusiana na uchaguzi mkuu unaoendelea huko nchini Marekani ambapo dunia bado ina wasiwasi, dunia bado inaogopa ujio wanayefahamika kama Donald Trump ama Donald Fred Trump ambaye kwa asilimia kubwa ni kiongozi mwenye misimamo, kiongozi ambaye ana misimamo isiyo ya kawaida, kiongozi ambaye anapenda kusimamia ukweli zaidi, kiongozi ambaye anapinga ushoga, anapinga ndoa ya jinsia moja, anapinga mambo ya usagaji, anapinga utoaji mimba, anapinga wahamiaji haramu, anapinga uwepo wa vita duniani, anapinga rushwa, anapinga watu ambao wamekuwa wakijiingizia mali ama wamekuwa wakinufaika kupitia taifa la Marekani. Huyu ni Donald Trump ambaye huyu yeye kwa ufupi ni kwamba ni kiongozi ambaye ni mzalendo wa taifa lake. Utampenda wewe ama utamchukia, lakini Trump anabaki kuwa mzalendo wa taifa lake. Nyinyi wengine basi muende mkapiganie na nyie mataifa yenu, maana wako watu ambao wanasema hapana, Trump kiongozi ambaye eleweki, Trump basi anapenda vita, Trump hivi na vile. Trump apendi vita. Trump ni mtu wa amani, na ndio maana siku zote amekuwa akiimba juu ya amani na watu wengi wenye akili timamu, kwa sababu Mwami Lokoko anakuambia kwamba kila mtu ana akili, lakini sio kila mtu basi ana akili timamu. Maana kwamba kila mtu ana akili, lakini sio kila mtu basi anaweza akawa na akili timamu. Hivyo ndivyo ambavyo anazungumza Mwami Lokoko, mwalimu wa jaji yetu Roho Midige ama Singe Mwami. Lakini pia Mwami anakuambia kwamba watu wanamalizana na watu wanauana sana na watu wanachukiana sana na watu wanashindwa kuishi katika utu. Hii ni kwa sababu wameshindwa kutumia akili yao vizuri, kwa sababu Mwenyezi Mungu amekupa akili ili uweze kuitumia katika mema ya kuishi na sio vinginevyo. Mkitumia akili zenu vibaya, basi ndio mwisho wa siku basi kuanguka kwenu ama mwisho wenu basi upo mlangoni kwenu. Lakini kifupi ni kwamba narudi tena kwa upande wa Kim Jong Un, kiboko huyu ya watu wa magharibi, mzee wa kutetemesha, kiongozi ambaye kwa asilimia kubwa amewekeza sana kwenye swala zima la makombora na mabomu. Amewekeza sana kwenye makombora ya hydrogen, amewekeza sana kwenye makombora ya nuclear, amewekeza sana kwenye makombora ya chemical weapons, makombora ya sumu, amewekeza sana katika kila aina ya mabomu, yani kwenye mabomu ya sumu, mabomu ambayo ni ya chemical weapons, mabomu ya hydrogen ambayo ni hydrogenic weapons, mabomu ya nuclear ambayo ni nuclear weapons na mabomu aina nyingine, kwa sababu kwamba naamini ya kwamba njia pekee ya Korea Kaskazini ili iweze kujilinda dhidi ya maadui zake ni kupitia basi mpango huo wa kutengeneza makombora ya nyuklia, makombora ambayo yana uwezo wa kubeba vichwa vya nyuklia. Na sasa hivi hivi tu majuzi Korea ya Kaskazini, kwanza fahamu kwamba tangu mwaka 2012 mpaka mwaka 2024 Korea Kaskazini imefanya majaribio karibia majaribio 120, majaribio 120 ya aina ya makombora ya aina ya mabomu tofauti tofauti kuanzia baharini mpaka uende nchi kavu, mpaka uende angani. Na hivi tunavyozungumza katiba ya Korea Kaskazini, kama ulikuwa ufahamu, maana huenda ukawa pia hujui, katiba ya Korea Kaskazini inaitambua taifa lile kama ni taifa la nyuklia. Yani sio tu Korea Kaskazini, hapana, ni taifa la nyuklia, ni Korea ya nyuklia, ni nchi ambayo imebezi zaidi katika kurutubisha, katika utengenezaji wa mabomu ya nyuklia, katika utengenezaji wa makombora masafa marefu. Sasa taarifa kubwa ni kwamba tu hivi ninavyozungumza Kim Jong Un ka Kiduku ama mzee wa kutetemesha aliyeingia madarakani Korea Kaskazini ilikuwa ni mwaka 2011 Akiwa katika umri wa miaka 27 baada ya kifo cha baba yake ambaye alikufa kwa ugonjwa wa moyo. Na katika familia yake yeye, kuanzia babu yake, kuanzia baba yake na yeye kwa ujumla wamekuwa wakisumbuliwa sana na ugonjwa wa moyo kwa kipindi kirefu. Hata wazazi wake, hata mababu zake wa Kim Jong Un wengi walikufa kwa ugonjwa huo wa moyo. Na usawa kwamba anaendesha nchi yeye pamoja na dada yake, lakini unaambiwa Kim Jong Un aliandaliwa kuwa kiongozi wa taifa la Korea Kaskazini akiwa katika umri wa miaka 9 peke yake, na mpaka sasa hivi yeye na dada yake nadhani wapo katika miaka kama sio 40 hivi, basi ni 30 na ni wadogo sana, lakini udogo wao haimaanishi kwamba hawana akili, udogo wao haimaanishi kwamba hawezi kuongoza hiyo nchi. Korea Kaskazini ilichukuliwa ikawa chini ya Kim Jong Un akiwa na umri wa miaka 27 mwaka 2011, yeye pamoja na dada yake. Lakini fahamu kwamba sasa anaamini kwamba adui mkubwa ni Marekani, adui mkubwa ni Marekani, na adui mkubwa wa Kim Jong Un ni taifa la Korea Kaskazini. Na ndio maana hivi ninavyozungumza, fahamu tu kwamba Korea Kaskazini imepeleka wanajeshi 3,000 kwenda kuisaidia Urusi, na Kim Jong Un anasema kwamba nitaisaidia Urusi katika vita vya aina yoyote ile. Utakumbuka nimekuwa nikiwaambia kwamba vita ni washirika, bila washirika usiingie vitani, kwa sababu utapigwa kipigo ambacho ni cha mbwa koko. Vita ni washirika, bila washirika basi usije ukathubutu kuingia vitani, manake hautabaki salama. Na ifahamike tu basi ya kwamba Kim Jong Un kwa mara ya kwanza tena wamefanya majaribio ya makombora masafa marefu, makombora ambayo yana uwezo wa kubeba vichwa vya nyuklia kwa mara ya kwanza, sio kwa mara ya kwanza, kwa mara nyingine tena Kim Jong Un amefanya majaribio ya makombora yenye uwezo wa kubeba vichwa vya nyuklia, makombora ya masafa marefu, na mmesikia wote, vyombo vya habari vimezungumza, na taarifa hizi zilitolewa na taifa la Japan ambao mara nyingi ndio hufuatilia mirindimo, hufuatilia mitetemo ya Korea ya Kaskazini, na kombora hilo limefanikiwa kwa asilimia kubwa. Utakumbuka Kim Jong Un na makombora kama Hwasong yapo, makombora kama Taepodong yapo, makombora mengine tofauti tofauti yanayo masafa ya kati, masafa marefu, ila juzi ni Intercontinental Ballistic Missiles ICBM, nimeonyesha kwamba makombora ya masafa marefu sema nao yani mtaa wa pili, lakini kwamba Korea Kaskazini imeingia katika listi ya mataifa ambayo yanaweza kapiga popote pale duniani. Kombora hili lina uwezo wa kukimbia kilomita 8,000 mpaka kilomita 25,000. Ni sasa na Urusi pia na kombora moja hilo inayofahamika kama Sarmat 1, Sarmat 2 na Satan 1 na Satan 2. Pia Urusi ndio nchi pekee duniani ambayo ina makombora ambayo ya masafa marefu ambayo madude makubwa makubwa ambayo inaweza kupiga sehemu yote ile basi duniani. Hivyo Kim Jong Un anaingia katika listi ya mataifa machache sana duniani ambayo inamiliki makombora masafa marefu, na Kim Jong Un ameendelea kutishia kwamba ipo siku tutakuja kuivamia, atakuja kuivamia Korea Kusini. Amesema kwamba Korea Kusini wakiendelea kutumika vibaya na Marekani, maana ni kwamba Kim Jong Un atalazimika kutumia mabomu ya nyuklia kuipiga Korea ya Kusini. Fahamu tu kwamba tayari Kim Jong Un amepeleka wanajeshi wake 3,000 huko katika mji wa Kursk ili kuweza kumsaidia Vladimir Putin. Putin ambaye bado pia Putin sasa hivi ameshutumiwa na Umoja wa Kimataifa kwamba drones zake, drones za Urusi ambazo zinapiga maeneo tofauti tofauti ndani ya Ukraine zimekuwa zikiua watu wasiokuwa na hatia. Drones za Urusi zimeua mpaka watoto, vijana na wazee. Kwa sababu gani? Sasa hivi vita, asilimia kubwa vita vya Urusi na Ukraine ni vita ambavyo vimebobea ama vimejikita zaidi katika suala zima la drones. Vita vya drones, teknolojia ndio kila kitu. Niwaambia kwamba ili uwe bora zaidi vitani unatakiwa uwe na teknolojia ya uhakika ya kivita. Kama huna teknolojia ya uhakika ya kivita basi hutaweza kuingia vitani. Fahamu tu kwamba Urusi na ndege za kivita nyingi za kisasa zaidi, kizazi cha tano zile MiG underscore 21, MiG underscore 31, MiG underscore 34, MiG underscore 35, ana mifumo ya ulinzi S underscore 300, S underscore 400, S underscore 500. Sasa hivi Urusi yuko bize kutengeneza mfumo wa ulinzi hatari zaidi duniani, kizazi cha sita S underscore 600, ambayo inakuwa ni tishio kwa upande wa Marekani na mataifa ya Magharibi. Bado vita vya Urusi na Ukraine vinaendelea huko Kursk, na Volodymyr Zelensky amejaribu sana kujaribu kuvamia mji mwingine. Kumbuka alivamia mji wa Kursk na mpaka sasa hivi bado vita vinaendelea nchini katika mji wa mkoa wa Kursk. Bado Vladimir Putin hajafanikiwa kuwaondoa wanajeshi wa Ukraine katika ardhi ya Urusi, lakini mambo ni mdogo mdogo, mambo ni mdogo mdogo, huenda muda si mrefu basi Vladimir Putin akafanikiwa kuweza kumuondoa Zelensky.
Katika ardhi ya Urusi katika mkoa wa Kursk. Kumbuka tu ya kwamba Vladimir Putin ni slow slow but sure, slow slow but sure. Ni mtu ambaye hana haraka sana na vita, sababu anajua hana haraka sana na vita, na ni Urusi ni nchi ambayo kwa asilimia kubwa ina uzoefu wa kupigana vita vya muda mrefu zaidi. Hiyo ni Urusi kwa asilimia kubwa ina uzoefu wa kupigana vita vya muda mrefu zaidi kuliko vile ambavyo watu wanaweza wakafikiria, na Urusi hana haraka katika vita. Katika historia basi Urusi hajawahi kushindwa vita. Amewahi kupigana vita vya muda mrefu kwa kipindi cha miaka 21 mfululizo. Jiulize, nchi inapigana vita vya muda mrefu zaidi kwa kipindi cha miaka 21, ni nchi gani kwa sasa hivi duniani yenye uwezo wa kupigana vita kwa kipindi cha miaka 21 mfululizo? Maanake ni kwamba ni hakuna, ni nchi chache sana ambazo zinaweza zikadumu kwenye vita kwa kipindi kirefu zaidi, ni nchi chache sana. Kwa hiyo ifahamike tu kwamba hayo, lakini pia nchini Marekani Donald Trump bado anapambana kuingia madarakani ili kuweza kuleta amani huku duniani. Sababu pia upande wa taifa la Irani, Waajemi, wabishi wa kale, wabishi wa zamani, Waajemi wao wamesema kwamba bado tu wataendelea, wataishambulia Israeli muda wowote kutoka sasa, muda wowote kutoka sasa, basi huenda tukasikia ya kusikia katika upande wa vita vinavyoendelea huko Mashariki ya Kati. Ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasa, nipo kama sipo, lakini nilikuwepo kontoka, nasema ni amani amani. Karibu katika ukurasa huu, karibu katika ukurasa huu wa historia ya dunia, karibu katika ukurasa huu wa historia ya dunia. Asanteni wote ambao mmeendelea kutufuatilia ili kupata maarifa na taarifa. Asanteni sana.